Kutamatika kati ya Yanga pale Kigali dhidi ya El Merreikh na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Tutazungumza naye atuambie yeye anajisikia vipi. Yuko hapa na bashasha ni kubwa kweli kweli. Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda na nina furaha sana.
Hongereni kwa ushindi.
Asante sana.
Vipi, huu ushindi kwenu ulikuwa ni mgumu au ilikuwa ni kama chai tu lazima ipigwe?
Ushindi ulikuwa lazima, ila wamejitahidi kutuchelewesha, ila ushindi ulikuwa lazima. Wametuzuia tusicheze mpira wetu, wamecheza faulo nyingi, wametumia maguvu mengi, lakini ushindi ulikuwa lazima, wametuchelewesha. Ila Mungu ni mwema kwa sababu kocha alipanga kikosi cha ushindi na amejihakikishia ushindi. Baadaye tukacheza mpira wa kurelax, lakini wamecheza faulo nyingi, wametumia nguvu nyingi, tumepambana. Lakini unajua unapotoka uwanja wako wa nyumbani siku zote mpira unakuwa mgumu, away ni away tu, mpira unakuwa mgumu na tunatakiwa upate matokeo. Tumepata goli 2 bila clear, tunakuja kumalizia mechi hapa kwetu nyumbani Chamazi.
Walikuwa wanasema oh, El Merreikh mzoefu, oh, amezoea kucheza hatua ya makundi, oh, hamjawahi kucheza makundi, lakini shughuli imemkuta kwake mbili kavu.
Na hii imetokana na kwamba sawa ni mzoefu, lakini Yanga sasa hivi ni habari nyingine. Tumefanya usajili mzuri, tumefanya usajili wa wachezaji wenye uzoefu, tuna kocha mzuri na uongozi mzuri. Kwa hiyo sasa hivi tunavyoenda kila mbele, Yanga inazidi kuwa Yanga ya aina nyingine. Kwa hiyo sisi hatuangalii uzoefu wa El Merreikh, tunaangalia kocha zumu lake nini. Tumeshasema kwamba sisi tunataka tuingie makundi, kocha anatakiwa kufanya ni kutupa ushindi wa kuingia makundi. Hatuangalii tunakutana na nani, tunaangalia tunaenda kucheza nini tupate matokeo. Matokeo ya uhakika. Ukishinda bao 2 bila ugenini, ukija una relax, unatafuta kufuzu kwenda makundi. Hiko ndio kilichobaki. Hatuchezi kwa historia ya El Merreikh, tunacheza kwa Yanga kuwa competence. Kila siku Yanga anazidi kuwa bora. Kila mchezaji Yanga yuko tayari. Yaani kila mchezaji Yanga ukimwamsha tu anaingia uwanjani anacheza. Kila mchezaji yuko tayari. Na ndio maana unakuta hamna vita namba, hamna su nani awepo nani asiwepo. Yeyote anayepangwa anacheza na yuko tayari. Kwa hiyo sasa hivi Yanga ni jeshi ambalo limekamilika. Anayekuja ni kichapo. Hizi mbili ni kwa sababu ya mpira wao fujo fujo ovyo ovyo alafu nyingi. Wangekuwa utulivu wa mpira kufunguka, wangekula tano. Yaani dozi ya tano ingeendelea. Dozi ya tano ingeendelea. Na sisi uwanja wetu wa nyumbani ni Chamazi. Waje wale tano warudi kwao wakaendelea kupambana na vita.
Wewe bwana, usiniambie bwana.
Tano ziko pale pale.
Hawezi kula tano wale.
Wametuletea mpira wa fujo, nguvu nyingi, mafujo mengi, lakini wamekula 2 bila, wakija hapa wanakula tano.
Vipi yule bwana mdogo nani huyu Mzize? Tuna kila siku.
Sasa nataka kuambia kwamba kuhusu Mzize. Mzize sasa hivi kila kocha anayekuja Tanzania akitaka kuangalia mchezaji anayecheza striking, anayecheza mbele kama Fuadi, anamuona Mzize kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kila kitu. Ana mwili, ana uwezo wa kupunguza, ana uwezo wa kupiga. Mzize ni mchezaji ambaye anaheshimu sana maamuzi yake. Always akiamua anapiga, anapiga, anatoa chenga, anapiga chenga. Ndio maana kocha wa timu ya taifa alimchukua Mzize akamweka kwenye timu ya taifa. Na kweli Mzize alivyocheza kwenye timu ya taifa alionyesha kabisa hofu kwa Algeria. Na walikuwa hawawezi kuja wote Algeria, wakawa wanajua kuna mtu ambaye ana nguvu. Mzize ukimwangalia leo amekosa nafasi ambayo amekuja kuibadilisha akapata goli. Kama uliona, alipiga chenga akataka kumpiga kipa kule kule alipopiga kipa kadaka. Nafasi ya pili akaifanya vizuri zaidi akafunga goli vile vile. Kwa hiyo kila siku anajifunza. Kwa hiyo atakuja kuwa mchezaji mmoja mzuri sana, anategemea la taifa.
Vipi Kennedy Musonda, tuendelee kumlaumu atoshi vipi au jamani kibaba kile?
Kwenye mpira huwezi sema mchezaji, kuna mchezaji anayekupa matokeo. Kennedy Musonda, unajua Gamondi aliona kabisa hapa anahitaji mtu fulani wa kufanya kitu fulani. Kennedy Musonda kama unakumbuka zile heda ni heda za kukupa wewe ushindi. Kama unakumbuka mechi na Azam, Musonda alipiga heda akagonga besela ikaingia ndani tukafunga kazi, matokeo ya mpira ukawa umeisha. Kule ni mchezaji ambaye anakupa matokeo ya mwisho. Kila mchezaji wa Yanga anakupa kitu chake. Ndio maana kocha alivyokuja amemsoma kila mchezaji na ameshagundua jinsi gani anamtumia na anakuja kulipa nini katika matokeo yangu. Na ndio maana unakuta uzuri wa Yanga, nikupe siri. Yanga unashinda goli 5, huwezi kukuta mtu mmoja amefunga goli 3. Unafungwa na watu tofauti tofauti. Hiyo ndio maana total football. Kila mchezaji anakuonyesha alichojaliwa na anakupa matokeo.
Pacome Zouzoua yule jamani balaa.
Baba ile achana nayo. Wewe kumuongelea yani Pacome unataka tumuongelee?
Umenyosha mikono. Umenyosha mikono.
Wewe yule acha ile habari nyingine. Na wenyewe kocha wa Seki anakuambia yule ndo kwanza yuko Serusi, hajatoa hata nusu alichokuwa nacho. Yaani yule ndo kwanza anaanza.
Usiniambie bwana. Ah bwana.
Tulia, tulia. Yule ile ndo mashine.
Kuna moja Max alipiga hivi Max.
Umeona? Umeona? Sasa ile kitu cha kawaida yeye kazoea. Unajua kuna mtu anaweza kapigwa yeye katoka Kolomeo. Sasa yeye kazoea kitu cha kawaida. Ile kitu cha kawaida kwa Max. Kapiga ka relax. Hapo anaangalia nipeleke wapi. Suli sasa Max naona ukaona sasa na Max.
Akashika mali anza kupeleka mbele. Baka umemwona Baka?
Nani?
Baka Ibrahim.
Ile si ndo beki ya taifa.
Ah bwana, ile sio beki ya Yanga.
Ile beki ya taifa. Beki ya tackling, beki ya sliding, beki ya header, beki ya kuosha, beki ya kutoa pasi, beki ya kuanzisha mashambulizi.
Kila kitu.
Ile ni beki ya taifa, beki ya Tanzania.
Vipi sasa huyo El Merreikh anakuja Tanzania pale Chamazi?
Tano, tano, tano. Tano, dozi ya Nyumbani ni 5. Dozi ya nyumbani ni 5.
Mzoefu
Sisi tumeuchagua Chamazi ndio uwanja wetu wa nyumbani. Mtu anakula wahedi sanina salasa aluba hamsa.
Yule sio JKT ujue.
Kwani pale wameonyesha nini zaidi ya vurugu? Wamecheza nini leo? Leo wamecheza nini zaidi ya vurugu? Wangefunguka wangecheza mpira wangekula 5.
Sasa hivi karibuni kesho kutwa tuna Mungu naye ndani ya nyumba, vipi sasa?
Namungo dozi yake ni ile ile 5. Yaani kwenye ligi kuu ni 5. Huku ni klabu bingwa. Kuna kaushindani. Lakini kwenye ligi kuu dozi ni 5 babu. Dozi ni 5. Yaani ligi kuu dozi ni 5.
Mpinzani wenu mwenzenu ametoa sare kule, vipi sasa kule?
Unajua wale shida wameshasema mpaka sasa hivi wanatafuta chemist. Wao wanaendelea kutafuta chemist, sisi tunaendelea kucheza mpira na kuburudisha watu wetu na kupata matokeo. Wao wamesema bado wanaendelea kupata chemist. Nachokiona leo ni kwamba wamecheza, wametafuta matokeo, lakini pia na wao wanaruhusu kufungwa. Yanga ashinda 2-0. Wewe umeshinda 2, umefungwa 2. Bado unakuwa unajua hata kocha anashangaa, hajui afanye nini. Bado wanatafuta chemist, wanasema sisi chemist tumeshaipata, tunaendelea kufanya mambo mazuri.
Kwa hiyo sisi tuonekana lipi sasa kati ya Simba na Yanga, nani mbabe?
Blaza, hadi kitu tulichokiona leo kweli unauliza kweli? Kitu tulichokiona leo Yaani kwenye 2 kuongeza 3, kwenye 2 kuongeza 3.
Mbabe nani?
Wenyewe wanasema wametengeneza chance nyingi sana, kwa maana chance 5 kipindi cha pili, lakini wameshindwa kutumia.
Nani?
Simba.
Sisi tumekosa chance ngapi clear? Sisi tunachukua ile 2 tunajumlisha 3, Chamazi inakuwa 5.
Kiwango cha Stefan
Aziz Ki ni mchezaji ambaye anaipa Yanga matokeo. Aziz Ki ni mtu ambaye akifunga goli Yanga mshindi. Aziz Ki akifunga goli Yanga anaenda stage nyingine katika mashindano. Umeona kile kidude alichokipiga leo?
Ile assist.
Sasa ile hata wewe simzize kwa kile pasi mayai kabisa, unachukua chips unakaanga unakula.
Umemwona Mwarabu wa Simba golikipa, lakini
Baba yule jamaa kama utamuona tena uwanjani nipigie simu. Kama utamuona tena uwanjani yule anadaka nipigie simu. Yule shughuli imeisha, lile shati. Lile shati. Unajua mimi, unajua mpira wa bongo mimi siuelewi. Tumemwona kipa kacheza penalti kwa kutokea kwenye mstari, imepata ushindi. Sasa kipa ambaye sisi tulikuwa tunamuona anakuja vizuri anawekwa benchi. Anakuja Mwarabu shati.
Mwarabu amepoteza hela.
Pale baba shughuli imeisha. Pale hamna kipa, lile shati. Na ule sasa ule akija kukutana na Aziz Ki, akija kukutana na Musonda, akutana na Mzize ule. Dozi inaweza kawa ile ile 5.
Vipi sasa akimwona Zouzoua?
Sasa Zouzoua anampiga chenga anamtoka kabisa. Unajua Zouzoua anaweza kukupiga chenga, hapo akakusubiri urudi golini, hapo akakufunga tena.
Kwa Simba anaweza kuzimia yule golikipa.
Yule kipa. Kwa sababu saizi kwanza anazoea mazingira, anazoea. Ndio kwanza anazoea. Sasa anazoea na hivi klabu bingwa kala mbili. Wanaita electric fence, electric fence haina shot. Ukuta umeme hauna shot, wamekula mbili.
Ukuta wa Yeriko.
Hauna, wamekula mbili. Kule kwa Mtibwa wamekula mbili. Sasa electric fence gani?
Yeriko, ukuta wa Yeriko.
Yeriko inakula mbili.
Sefondo Malone.
Sasa sisi mabeki zetu wote wazawa. Jobu mzawa, Baka mzawa. Tumetoka clean sheet. Mechi tumetoka clean sheet. Mabeki wote wazawa. Wewe unachukua ukuta wa umeme kutoka si wapi huko, unakuja unakula mbili. Mtibwa unakula mbili. Sasa hapa kuna beki hapo, kuna electric fence hapo.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia.